Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Mara zote kwenye hii channel tunaongelea maisha, mafanikio, maendeleo na fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutufanikisha na kutuongeza viwango. Ninasema leo hii kwamba ninawashukuru sana kwa upendo ambao mmenionyesha, kwa namna ambavyo mnaendelea kunifuatilia, kwa wale ambao mnanipigia simu mbalimbali na kunishirikisha mambo yenu, kwa wale wa vitu mbalimbali ambavyo na share nafundisha namna ya kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa wale wajasiriamali, mmekuwa mkifuatilia pia kwa umakini na mmekuwa mkiwasiliana na mimi pale mnapokuwa na maswali. Nafurahi sana, napokea meseji zenu, napokea simu zenu, na muendelee kufanya hivyo. Msiogope kuwasiliana na mimi, niko hapa kwa ajili yenu. Nawapenda sana na ninawathamini sana kwa kuwepo kwenu hapa. Nawahakikishia kwamba tutaendelea kuwa na mambo mazuri sana katika channel hii ambayo yatagusa maisha yetu kwa namna moja au nyingine. So usiache kunisupport, endelea kunisupport, endelea kuwepo hapa. Kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe sasa hivi, like hii video, tizama mpaka mwisho, nipe mawazo yako pia. Nitafurahi kuyasoma hapo kwenye comment. Kuna mwenzetu mmoja mwanaume wa miaka 45 ambaye ameshare na mimi changamoto ambayo anakutana nayo katika maisha kwa wakati huu, na anasema amefika mahali amechanganyikiwa sana, haelewi nini cha kufanya. Ameona ni afadhali anishirikishe kabla hajafanya haya maamuzi magumu ambayo anatamani kuyafanya sasa hivi. Anasema yeye ni msomi ambaye amefika kiwango cha chuo kikuu, ana degree moja. Anasema historia yake, yeye ametoka katika familia ambayo haikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha au wa kimali. Kwa hiyo ameishi katika mazingira magumu, akafanikiwa kupata mkopo, akaweza kusoma mpaka chuo kikuu. Lakini huko nyuma mazingira yamekuwa ni magumu sana ya kusoma kwake, ila anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa anaweza kufaulu na kuendelea mbele. Kwa hiyo ameenda hivyo mpaka amefikia ngazi ya chuo kikuu ambapo aliweza kupata mkopo, akawa amepata mkopo kwa 100% akafanya masomo yake. Anasema baada ya kumaliza masomo ya degree ya kwanza alikaa muda mrefu sana bila kupata kazi, kiasi cha miaka 4, mpaka akahisi kukata tamaa kabisa. Alikuwa anatamani afanye kazi katika ofisi nzuri, aweze kupata mshahara mzuri, aweze kuanzisha familia yake, lakini yote hayo yalionekana ni kama ni ndoto tu ambazo pengine hazitakuja kuwezekana. Kwa bahati nzuri, baada ya hiyo miaka 4 akaja kufanikiwa kupata kazi katika kampuni moja ya private. Ya binafsi kwa Kiswahili. Kampuni ya binafsi ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi. Kwa hiyo anafanya kazi hapo tangu wakati huo na amefanikiwa kuwa na familia yake. Lakini anasema kipato ambacho anakipata hakitoshelezi. Hakitoshelezi mahitaji ya familia, watoto wanazidi kukua na mahitaji ni makubwa, wanahitaji kulipiwa ada, wana mahitaji ya shule na kadhalika. Vitu ni vingi sana. Anasema maisha yamekuwa ni magumu, ni magumu kupita kiasi. Na kwa bahati mbaya kila anachojaribu kukifanya, kwa mfano labda kuanzisha biashara, anajikuta tu inakufa. Hakuna faida yoyote ambayo anaitengeneza. Akijaribu kutafuta kazi sehemu nyingine ambayo labda anaweza kulipwa kwa kiwango ambacho ni cha juu cha kuridhisha, anasema hajafanikiwa mpaka sasa hivi. Na katika mazungumzo yetu nikamuuliza, amesema ana familia, ana watoto wangapi? Akasema ana watoto 5 mpaka sasa hivi. Na anasema mke wake ni mjamzito wa mtoto wa 6. Hicho ndio kitu ambacho kinamchanganya na kinamfanya aone sasa hajui yani ni kwa namna gani haya maisha yataendelea. Kwa sababu mpaka sasa hivi wana struggle sana, mpaka kuna wakati mwingine wanafikia hatua hata wanashindwa kumudu mahitaji ya kila siku. Mfano chakula, kumudu milo mitatu, anasema wakati mwingine wanashindwa.
Nikamuuliza mke wake anajishughulisha na nini, akasema ni mama wa nyumbani ambaye hafanyi kazi ya aina yoyote wala biashara ya aina yoyote wala hakuna namna ambayo anaingiza kipato kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo anasema amekata tamaa kwa kiwango kikubwa sana. Anasema amemuomba Mungu na anaona kama vile ana mikosi kwamba hafanikiwi kwa namna yoyote ile. Hasogei, yani akiangalia akijikompea yeye na wenzake ambao walimaliza wote chuo, anaona kwamba wako mbali sana, anaona wana mafanikio makubwa sana, lakini yeye anazidi tu kurudi nyuma. Sasa anasema mpaka hivi karibuni alikuwa amewaza kwamba pengine samahani, pengine afanye maamuzi ya kujitenga kwanza na familia yake, aingie kama ni msituni, kama ni wapi, akapambane kutafuta pesa. Atakaporudi sasa kwa familia yake awe na kitu ambacho kinaonekana, ili aweze sasa kuweza kuihudumia familia vizuri. Haya ndiyo mawazo ambayo yuko nayo sasa hivi na anatamani hicho ndicho aweze kukifanya. Yaani aingie hata kama ni huko kwenye migodi akapambane, ajue anatoka vipi. Yaani aingie kama sijui ni kwenye biashara za kitu gani. Yaani atafute sehemu yoyote ambayo ataingia huko apambane, aibuke akiwa tajiri. Alafu baada ya hapo airejee familia na kuweza kuendelea alipokuwa amewaacha. Kwa hiyo mwenzetu hapo ndipo alipofikia. Amenishirikisha, nitapenda pia kupata mawazo yako, lakini mimi nitashare ya kwangu. Kwanza, kukata tamaa ni kitu kibaya sana, kwa sababu kinakumaliza hata nguvu ambazo ungeweza kuwa nazo za kufanya kazi kwa bidii. Kukata tamaa kuna kumalizia ubunifu. Kukata tamaa kuna kufanya usione kwa namna ya kuwezekanika mambo. Kwa hiyo hata lile ambalo ungeweza kujaribu likawezekana, unakata tamaa, hujaribu kabisa. Ni kitu ambacho ni kibaya sana. Mimi nianze kwa kusema kwamba kaka yangu, hebu tafakari. Leo una miaka 45 na unajiona kama labda umri umeshasogea sana, kama vile tayari maisha ndio umeshayashindwa jumla, lakini una miaka 45. Sasa jaribu kuimagine kama Mwenyezi Mungu atakujalia kuishi miaka 70. Sasa hivi una 45, maana yake ni kwamba una miaka 25 mingine mbele ya kuishi. Katika miaka hiyo 25, huoni kwamba ukirudi kwa Mwenyezi Mungu ukamuomba na ukapata utulivu wa nafsi, kwa sababu ninacho kisensi pia hapa ni kingine ni kwamba utulivu wa nafsi yako tayari umeshaondoka. Kwa hivyo unahitaji kuhakikisha kwamba umerejesha utulivu wa nafsi yako ili akili iweze kutulia, ili akili iweze kukaa sawa sawa. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba walau una kazi hapa ulipo sasa hivi. Kuna kitu fulani ambacho unakiingiza. Inawezekana kabisa sio kwa kiwango ambacho wewe unatamani ukipate, lakini walau una kitu. Ni tofauti na yule ambaye ungeendelea kusema kwamba tangu umemaliza chuo hujafanikiwa kupata kazi. Ni tofauti. Kwa hiyo at least una kitu fulani cha kuanzia. Jipe utulivu wa akili na utulivu wa nafsi. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, muamini Mungu kwamba anaweza akakufungulia mawazo. Inawezekana hapo umekata tamaa, unasema kwamba kila biashara unaojaribu kufanya haifanikiwi. Inawezekana kabisa unaenda kwenye biashara ambazo hauna taarifa zake kwa undani sawa sawa, unakurupuka tu, labda unasikia kwamba biashara hii inalipa, basi na wewe unaamua kwenda kuanza kuifanya bila ya kuwa na knowledge ya kutosha kuhusiana na biashara husika na namna ya kuifanya na changamoto zake na namna ambavyo utaweza kukabiliana na hizo changamoto. Inawezekana kabisa.
Au inawezekana unafanya biashara ambazo sio sahihi kwako, ila unafanya tu kwa sababu unaamini kwamba watu wengi wanapata pesa kwa kupitia biashara hizo. Kwa hiyo kuikimbia familia sio suluhisho. Tena nakuomba kakaangu, futa kabisa akilini mwako hilo swala. Ukifanikiwa kuishi miaka 70, una miaka 25 mbele. Ndani ya miaka 2 ijayo unaweza ukafanya kitu cha tofauti na kikabadilisha kabisa historia hii ambayo inaonyesha wewe hujafanikiwa kwa kiwango ambacho unatamani. Inaweza ikachukua miaka 2, inaweza ikachukua miaka 5, inaweza ikachukua miaka 10, lakini ni kitu ambacho kinawezekana. Jamani, hatukimbii familia zetu. Tunatakiwa changamoto zozote zinazojitokeza tudili na hizo changamoto tukiwa pamoja na familia zetu. Sasa unavyozungumza kaka yangu kwamba unataka uiache kwanza familia, wewe uende ukapambane msituni, ukapambane sijui wapi, una uhakika gani huko utaka kwenda kupambana utapata mafanikio? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kiuhalisia ni kwamba unakuwa umetelekeza familia, umeikimbia familia. Huyu mama umetamka wewe mwenyewe kwamba ni mama wa nyumbani na sasa hivi ni mjamzito wa mtoto wa 6. Atamudu vipi huyu mtoto atakapozaliwa na hawa wenzake 5 wakati hana namna yoyote ambayo anaingiza kipato? Ninakushauri cha kwanza kabisa, baada ya kuhakikisha umetafuta namna ya kupata utulivu wa nafsi, uhakikishe kwamba unafuta mawazo kwenye akili yako ya kukufanya uwaze kukimbia familia. Hilo futa kakaangu, achana nalo kabisa, kwa sababu hata baraka za Mwenyezi Mungu hutozipata huko katika hayo mapambano unaotaka kwenda kupambania, wakati familia yako huku inalia, haijui baba kaenda wapi. Hata hicho kipato kidogo ambacho kilikuwa kinaweza kusaidia baadhi ya mahitaji na chenyewe kikakosekana, unatarajia utawaweka familia katika mazingira gani, watoto na mama yao? Tafadhali futa hilo wazo, futa kabisa, usilifikirie tena, ulizike na iwe mwanzo na mwisho wa kulikaribisha katika kichwa chako. Lakini kitu kingine, jaribu kuangalia kwamba kwenye biashara ambazo unajaribu kufanya ni wapi ambapo huwa unakwama. Jaribu kwenda kwa undani. Lakini pia kingine, kwa sababu biashara tuna suggest ili kujiongezea kipato. Huwezi ukamlazimisha mwajiri akuongeze mshahara, lakini unaweza ukafanya biashara ukasupplement kile kipato kidogo cha kwenye mshahara kwa kupitia biashara. Lakini napo hapo hiyo biashara lazima uifanye kwa usahihi ili uweze kuyaona mafanikio. Kwa hiyo jaribu kutafuta ideas tatu za biashara ambazo unafikiri uko passionate nazo na unaweza ukazipa muda ukazifanyia kazi. Halafu fanya utafiti kuhusiana na biashara husika, namna ambavyo zinaendeshwa na changamoto zake, namna ambavyo utakabiliana nazo na namna ambavyo utajihakikishia unatengeneza faida. Ule muda ambao unakuwa umetoka kazini, uwekeze wote katika kusimamia biashara. Kwa sababu biashara yoyote utakapoianzisha isipokuwa na usimamizi, mwisho wa siku utajikuta tu kila siku wewe unalia hasara. Kwa hiyo lazima uwekeze usimamizi wa hali ya juu na wa karibu sana katika wakati wote ambao unakuwa wewe haupo kazini kule kwa mwajiri, ili uione biashara ile kweli imefika mahali. Hasira zako na uchungu wako wa kipato kidogo ambao uko nao sasa hivi uingize wote katika biashara. Pambana, pambana, pambana. Pambana, ingiza hasira yako yote katika biashara, halafu uone kama Mungu hatokubariki. Ninaamini kabisa kwa jitihada na kwa maarifa sahihi, ijue biashara unayotaka kuifanya. Maarifa jamani, siku zote nasema maarifa yana nguvu. Maarifa yana nguvu. Kinachotutenganisha tulio wa kawaida na wale ambao wanaonekana ni extraordinary ni kutokana na maarifa walionayo na namna ambavyo wanayatumia katika kujiingizia kipato. Kwa hiyo utafute maarifa. Ukishakuwa na maarifa ukajua, manake kila biashara ina namna yake na ina siri zake za namna ya kutengeneza faida. Kwa hivyo ukishazijua zile siri na ukajua namna ya kuzifanyia kazi, lazima utayaona matokeo. Lakini pendekezo langu lingine kwako pia ni kujaribu kuangalia namna ambavyo usiruhusu kutanua familia yako kwa haraka sana kiasi hicho. Hapa umesema kwamba kipato chako ni kidogo sana, ambacho wakati mwingine hata mahitaji muhimu yanakwama ya watoto. Lakini unazungumzia kwamba sasa hivi mke wako ni mjamzito wa mtoto wa 6. Tuambiane ukweli ndugu zangu kwamba wingi wa watoto una gharama kubwa pia. Kwa hiyo isiwe unaleta watoto duniani kama fashion alafu ukaja kuwaweka katika mazingira ya kuteseka ikiwa bado wewe hujajiandaa vizuri katika kuweza kumudu kuwa na watoto wengi kiasi hicho. Maisha ya sasa hivi ya mijini hasa ni tofauti na yanahitaji gharama kubwa. Kwa hiyo ningependekeza, ningeshauri ujaribu kuzingatia hilo la namna ambavyo familia yako inakuwa. Ikiwezekana sasa hivi baada ya mtoto wa 6 kuzaliwa, usubiri kwanza kidogo kama una mipango ya kuongeza watoto wengine. Usubiri kidogo ujijenge kiuchumi, uitengeneze familia yako, uweze kuamudu kuwahudumia kwanza hawa watoto 6 kikamilifu, kwa ada, kwa chakula kizuri, kwa sehemu nzuri ya kuishi, kwa mavazi, kwa matibabu na kila kitu ambacho ni cha muhimu kwa makuzi yao. Ndipo ufikirie kuongeza mtoto mwingine kama kweli unamhitaji au kama kweli mnahitaji kuongeza mtoto mwingine. Pendekezo lingine ambalo mimi nakushauri ni kuangalia namna ambayo mke wako pia anaweza kushiriki katika kuongeza kipato cha familia. Mimi nasema siku zote kama mtu hana ulemavu wa aina yoyote ambayo inampelekea yeye kushindwa kufanya kazi hata kama ni kazi ya akili, sio ya physical, vyovyote vile, kama mtu hana ulemavu unaompa limitation ya kuweza kufanya kazi, iwe ni ya kutumia mikono au kutumia akili, kila mtu anapaswa kufanya kazi. Kila mtu anapaswa kufanya kazi. Kwa hiyo angalia namna ambayo mke wako pia baada ya kumaliza muda wake wa maternity ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya akakifurahia, akakipenda, ambacho kitamsaidia yeye kuweza kuongeza kipato cha familia. Na inawezekana ni advantage pia nzuri sana ya yeye kuanza kusimamia biashara, kwa sababu anakuwa na muda full time, yeye hajaajiriwa. Wewe unapokuwa uko kazini kwa mwajiri wako, basi yeye anafanya usimamizi kikamilifu wa biashara na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Cha mwisho ambacho ningekupendekezea kwenye hii changamoto ni kwamba unapaswa kuamini kwamba mafanikio pia ni posheni yako. Unapaswa kuanza kwanza kuamini na uwe na amani kwamba mafanikio pia wewe unastahili kuyapata. Sababu katika mazungumzo yetu nimesensi pia kwamba umefika mahali umeona kama vile sasa wewe ni mtu ambaye una mikosi, ni mtu ambaye yani kila unachogusa hakitakaa kifanikiwe. Hiyo imani unatakiwa uifute. Na kama kuna chochote kinachokufanya uamini hivyo, basi kipeleke kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukifuta, aweze kushughulika nacho, kitoweke, na wewe uanze kuamini kwamba mafanikio yanastahili kufika katika maisha yako ili uweze kupata nguvu ya kuyapambania hayo mafanikio. Kwa sababu kama huamini kwamba unaweza ukafanikiwa, ukweli ni kwamba itakuwa ni vigumu sana wewe kupata maarifa, kupata ubunifu, kupata mawazo na kuwa na nguvu ya kuyatekeleza hayo mawazo kikamilifu na kwa mafanikio, wakati wewe mwenyewe huamini kama inawezekana. Kwa hiyo anza kuamini kwamba inawezekana. Kama kuna mkosi wowote, Mungu ana uwezo wa kuufuta huo mkosi. Wewe kaa naye tu karibu Mungu, mweleze, muombe akusaidie, na Ninaamini kabisa kwamba utafanikiwa na historia hii ngumu itabadilika, maisha yatakuwa mazuri, Mungu atakufungulia milango ya baraka, na hayo ndio maombi yangu kwako na kwa familia yako. Naamini kabisa kwamba ushauri huu hata wewe ambaye umetazama hii video utakuwa umekujenga kwa namna moja au nyingine. Nikushukuru sana kwa kuamua kunisikiliza na kuitazama hii video mpaka hapa mwishoni. Tutaonana tena katika video inayofuata. Asante sana. Bye.